Mimi ni mwanafunzi ambaye nataka kuapply chuo cha UDSM, ambao nataka kuapply kozi ya law. Kabla sijafika hapa nilikuwa nina specific kwamba nataka kuapply kozi hii. Ila nilipofika hapa nimegundua kwamba kuna uwanda mkubwa zaidi ya law ambayo naweza nikasomea kulingana na grades zangu. Kwenye chuo cha UDSM tumepewa maelezo jinsi ya kufanya application, na kabla hujafanya application unatakiwa ufuate vigezo gani, unatakiwa ufuate utaratibu gani kwenye kuchagua kozi yako. Kuna vitabu vya maelezo ambavyo vinatolewa na pia kuna watu wanakuwa wanaelezea jinsi ya kufanya kwenye kuchagua kozi na jinsi ya kufanya applications, ambapo hii system inasaidia kwa wanafunzi wengi. Hata yule ambaye alikuwa hana uelewa wa kuchagua kozi anakuwa anapata mwangaza wa kitu kipi ambacho anaweza akakisomea na kinaweza kikamsaidia katika maisha yake na inaweza kufungua ndoto zake. Kuna vitabu viwili ambacho kimoja ni cha admission na kingine kinaelezea ukishasoma kwa degree fulani, ukishapata degree fulani utaenda kufanya kazi sehemu gani na utaenda kufanya kazi wapi. Kwa kupitia hii system mwanafunzi anakuwa anauelewa zaidi kwamba nikienda UDSM nitakuwa nasoma kozi gani na nikishamaliza, nikishapata grades zangu nzuri nitaenda kufanya kazi wapi na nitaenda kufanya maeneo gani, either kama ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Huu utaratibu wa UDSM unatusaidia wanafunzi kwa sababu unampa mwanafunzi mwanga wa kuweza kutambua kwamba ni kitu gani ninataka bila mtu kumlazimishia kwamba nenda ukachukue kozi hapa kwa sababu umechukua HKL, nenda ukachukue law. Ila mwanafunzi akija hapa, yeye anakuwa ana uwanda mkubwa kwamba ndio nimesoma HKL ila nina opportunities gani, nitaenda kufanikiwa kwenye kipi na sitofanikiwa kwenye kipi. Kwa mtu anaweza anafanya choice yake mwenyewe bila kuwa na kishawishi kutoka kwa mtu mwingine yeyote. Na ushauri wanafunzi wenzangu wote waliomaliza 2019 na wanataka kujiunga kwenye chuo cha UDSM, mje hapa Mnazi Mmoja ili kupata mwongozo, kwa sababu kusikiliza maneno ya mtaani unaweza ukachagua kozi ambayo wewe haikufai, au unaweza ukachagua kozi ambayo hauna qualifications ukawa umepoteza muda wako na mwaka wako wa masomo.